Lakini pia naomba nitumie fursa hii kuvipongeza vyama kwenye mikutano mikuu iliyokuwa inafanyika. Nimeona chama cha msingi na wengine nadhani mtakuwa mmeona kwenye Instagram, kwenye Facebook, kuna vyama ambavyo vimetoa motisha kwa wanachama wake waliofanya vizuri. Hasa chama cha msingi cha Ngokolo naomba nikipongeze kwa motisha ambayo kimeonyesha mkulima aliyefanya vizuri kimeweza kumpa pikipiki na baadhi kuwapa baiskeli. Kwa hiyo niwaombe kupitia ubunifu huo ambao umefanywa na Ngokolo, mimi kama mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika, tujifunze na baadhi ya vyama na viongozi wengine tunaosimamia hivi vyama kuona kwamba tunahamasisha wanachama wetu na wakulima kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye kufuatilia zao, na hatimaye unapofanya vizuri matokeo yako unatengeneza tija kwenye kipato na kwenye shughuli zako hizo. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa vyama vingine vyote vya tumbaku na vya pamba tuige ubunifu huu ambao wenzetu wa Ngokolo wameweza kuuonyesha. Kwa hiyo na wengine tujifunze kupitia wenzetu wa Ngokolo. Hii itatuhamasishia wakulima wetu kuingia kwenye ushindani, kila mmoja akitamani apate zawadi ambazo zitatolewa kama motisha. Asanteni sana.
Msimu huu mnatarajia kuzalisha kilo kiasi gani cha zao la tumbaku?
Kimsingi msimu huu tunatarajia kuzalisha kwenye kilo za mkataba kilo milioni 17 ambazo vyama vya msingi vimeingia mikataba na makampuni ambavyo tunatarajia kuzalisha kwenye kipindi cha sikukuu hizi za Krismasi na mwaka mpya. Rai yangu kwa wakulima ni waombe tusitelekeze mashamba. Ninafahamu sikukuu hizi zinafuatana. Baada ya Krismasi tutaingia kwenye sikukuu ya mwaka mpya. Sasa tusijisahau tukajikuta tunakalia sikukuu alafu mashamba yetu tukayatelekeza. Mwisho wa siku tutakuja kurudi Januari tukute mashamba yamezidiwa na magugu, lakini pia hata wadudu. Kwa hiyo tusherekee sikukuu hizi huku tukifuatilia mazao yetu shambani. Lakini pia nichukue nafasi hii kupitia mazungumzo haya na waandishi wa habari kuwakumbusha wakulima wenzangu pamoja na jamii yote kwa ujumla kwamba sikukuu hizi mara nyingi huwa zinatumalizia fedha. Tusisahau sasa Januari kupeleka watoto wetu shule, tukajikuta gharama zote tumezielekeza kwenye sikukuu, tukasahau kuwapeleka watoto wetu shule. Kupitia mazungumzo haya naomba niwakumbushe pia tukumbuke itakapofika Januari tuna wajibu kama wazazi kuhakikisha watoto wetu tunawapeleka shule, waliofaulu kwenda kidato cha kwanza, lakini pia wanaoanza masomo ya darasa la kwanza pamoja na chekechea. Naomba niishie hapo kwenye kutoa salamu za sikukuu na mwaka mpya.